Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amefikishiwa kilio na wananchi wa Wilaya ya Manyoni mkoani Singida cha mauaji ya kikatili, huku serikali ikibainisha hatua zitakazochukuliwa ikiwemo kuunda timu ya uchunguzi wa matukio hayo na ya unyofoaji wa baadhi ya viungo vya maiti. Kilio hicho kiliibuliwa Jumatatu na mmoja wa wananchi kwenye mkutano wa kusikiliza kero za wananchi, ambapo Chongolo alitembelea shina namba 5 la kata ya Manyoni. Akizungumzia suala hilo, Chongolo alisema CCM imepewa dhamana ya kuwalinda wananchi na jambo hilo limeainishwa kwenye ilani yake yenye kurasa 303 na kumtaka mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba kutoa majibu malalamiko hayo.
Ya kuwalinda wananchi, na dhamana hiyo CCM imeiainisha kwenye ilani yake yenye kurasa 303. Vema sana. Tumeahidi, na moja ya wajibu wetu wa msingi ni kuhakikisha changamoto kama hizo zinakuwa historia. Sasa mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, hebu tuambie kama kweli kuna changamoto ya mauaji, manake kuna shida. Sasa kazi kwako, tuhakikishie hapa lini inaisha.
Serukamba amesema mauaji mengi yanayotokea kwenye eneo hilo yanahusisha imani za kishirikina na yanahitaji uchunguzi wa kisayansi ili kuyatatua.
Kwa mimi niliunda tume ambayo inashirikisha vyombo vya ulinzi vyote. Na katibu mkuu, naomba nikwambie, tunavyoongea sasa tume iko kazini. Tumeleta vijana ambao hawajulikani, wako kwenye mitaa yetu, wanafuatilia kujua sosi ya haya mauaji. Niwaombe wana Manyoni, na hili ndio katibu mkuu umeona niliseme kwenye zoezi hili ambalo tunaendelea nalo, kila ambaye atashukiwa anaendesha mambo haya hatutakuwa na msalie mtume.
Serukamba ameongeza kuwa mbali na mauaji hayo pia kuna tabia imeibuka ya watu kuingia chumba cha kuhifadhia maiti na kunyofoa baadhi ya viungo vya mwili kwenye maiti, na kusisitiza kuwa serikali itakomesha mtandao wa vitendo hivyo vya uhalifu. Na nukuu maneno yake, "Niwahakikishie tupo kazini, tunafanyia uchunguzi masuala haya na tutayakomesha mara moja. Kila ambaye atashukiwa anashiriki katika mauaji haya atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Atakayeshukiwa anatenda mauaji haya hatutakuwa na msamaria mtume. Tusianze kupiga kelele wamemkamata babu yangu. Hakuna mchungaji wala shehe. Kama tukimkamata na husika tutampeleka kwenye vyombo vya sheria, alisema kiongozi huyo. Januari 20 mwaka huu, Serukamba alifanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi ambapo alimueleza kuwa kuna pikipiki zinazodaiwa kutumika katika mauaji hayo, na nukuu kilichozungumzwa: "Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa Manyoni vifo vimekithiri sana. Kila wiki lazima tuokote maiti mahala fulani, lakini sio kwamba wananchi wa Manyoni hawafahamu wahalifu, bali wanawafahamu, alisema Priska Malete, mmoja wa wananchi hao. Katika hatua nyingine, Chongolo alikagua mradi wa ujenzi wa barabara ya Itigi hadi Makongolosi, akiagiza thamani ya fedha ya miradi izingatiwe ili barabara ziwe imara na kujiepusha na marekebisho ya mara kwa mara yanayosababisha gharama kubwa kutumika. Pia amekemea tabia ya wakandarasi kuweka matuta ovyo barabarani hadi kwenye maeneo ambayo hayastahili kuwekwa kwa kuwa si makazi ya watu. Na nukuu kilichozungumzwa: "Tutengeneze namna ya kudhibiti wasiofuata taratibu za barabara, labda ya kuweka matuta ambayo sasa amekuwa ni kero na kuharibu barabara, aliagiza kiongozi huyo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni, na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.